Pepo wachafu, pepo wanne wachafu wameharibu watu wengi,
Ndiyo.
wamewavuruga hata asipate kujifanyia chochote cha kuweza kumpa kipato.
Ni kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina. Ili asipate kipato.
Amina.
Wengine wamevurugwa kabisa, hata hawezi vumilia kazi alionayo.
Ni kweli.
Akifanya ndani ya siku tatu, kazi hii ya kuchosha, kazi mshahara mdogo. Mshahara mdogo, we mkubwa ulioiandaa iko wapi? Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amina.
Eti kazi hii ya kugonga vidole mimi siwezi. Kazi ya kugonga vidole ambayo si ya kugonga vidole iko wapi? Amina, amina.
Amina.
Unarudi nyumbani unakaa eti kazi ya kugonga vidole, kujipaka oili, mimi siwezi. Unakaa tu nyumbani unategemea ndugu zako watafute, mama yako atafute, baba atafute ule. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Sema, Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu, naomba urudishe uhai katika familia yangu, katika familia yangu, katika familia yangu.
rudisha uhai katika familia yangu, katika familia yangu, katika familia yangu, Kama kuna mahali palipoharibika,
Kama kuna mahali palipoharibika, pepo wanne waliharibu, wakakausha kabisa.
pepo wanne waliharibu, wakakausha kabisa. Sema, Bwana Yesu, rudisha uhai.
Ee Bwana Yesu, rudisha uhai.
Sema rudisha uhai.
Rudisha uhai.
Sema rudisha uhai.
Rudisha uhai.
Ili nyumba yangu istawi tena, istawi tena, istawi tena.
Ili nyumba yangu istawi tena, istawi tena, istawi tena, istawi tena.
Sema istawi tena. Sema nyumba yangu ipate kustawi tena.
Nyumba yangu ipate kustawi tena.
Muongeze tena Yesu makofi. Mungu wetu anayo majibu
Amina.
na anaweza kutujibu na anaweza kuleta.
Amina. Amina.
Kama sivyo, hivi leo tusingekuwepo hapa.
Ndio.
Amina.
Amina.
Tusingelikuwepo. Maana katika mazingira tulionayo ya himo hapa ni madogo sana. Lakini Yesu anatuwezesha, tunapita kwenye sehemu kame tukiwa na maji yaliyo hai.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Tunapita kwenye moto hata nguo haziguswi.
Ndio.
Tunapita kwenye mauti hata kidole kimoja hakiguswi.
Ni kweli.
Tunapita kwenye miba lakini hata mwiba mmoja hauguswi.
Ni kweli kabisa.
Tunapita mahali pagumu. Hapa imo ni pagumu.
Ndio.
Lakini pakiwepo uhai lazima pastawi.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Katika vitu tunatakiwa kuomba sana ni uhai katika maisha yetu.
Amina.
Maana kila unachokifanya kikiharibika, hakika hautaendelea.
Ni kweli.
Kila unachokifanya kikiharibika, hakika utashindwa kuwa na chochote unachokifanya.
Ndio.
Utashindwa kujulikana wewe unafanyaga kazi gani. Wewe unabaki ni wa kukopa, kurudisha, kurejesha, kopa, kurudisha, kurejesha. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Chini ya jua hakuna mtu asiyekopa.
Kweli.
Hata kama hujawahi kukopa milioni, basi ulishawahi kukopa kiberiti.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Lazima tukope ili tuwezeshe maisha kwenda.
Kweli.
Lazima tupate, tukope, tupate, tulipe.
Ndio.
Tukope, tupate, tulipe.
Ndio.
Lakini katika ile kukopa na kupata kuja kulipa, lazima tuzalishe.
Ni kweli.
Muongeze tena Yesu makofi. Na katika kuzalisha lazima tuone tunachokifanya. Tuishi na sisi kama binadamu. Sema leo.
Leo.
Sema leo.
Leo.
Yesu niko hapa.
Yesu niko hapa.
Sema Yesu niko mahali hapa.
Yesu niko mahali hapa.
Naomba ulete uhai.
Naomba ulete uhai.
Uachilie uhai katika nyumba yangu.
Achilie uhai katika nyumba yangu.
Katika nyumba yangu.
Katika nyumba yangu.
Sema e Bwana Yesu, achilia uhai katika familia yangu, katika nyumba yangu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu.
Ee Bwana Yesu, achilia uhai katika familia yangu, katika nyumba yangu, kwa jina lako Yesu, kwa jina lako Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi.
Maana tunaona katika ile Ufunuo mahali tulikoanzia, anasema amina amina. Na alipoufungua muhuri wa nne, muhuri ya nne, amina amina, malaika akaona, akamwona mwenye uhai wa nne akisema njoo.
Amina. Amina.
Na alipokuja akaja yule farasi aliyepandwa na aliyempanda jina lake anaitwa Mauti, na Kuzimu akiwa amefuatana naye.
Naye.
Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Leo muhuri wa New Testament Spiritual Church umefunguliwa kwa ajili ya kulinda nyumba yako, kulinda uzao wako, kulinda kazi yako, kulinda biashara yako, kulinda uchumi wako, kulinda watoto wako, kulinda biashara yako.
Amina. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Kila waraka ulioandikwa kutoka kuzimu ukatiliwa muhuri wa shetani, leo umefutwa na kuchomwa.
Kwa jina la Yesu.
Leo umefutwa na kuchomwa.
Kwa jina la Yesu.
Kila waraka walikoandika mauti ya uchumi au mauti ya kazi, leo umechomwa kabisa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Leo unaharibiwa kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Leo unateketezwa kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Kila waraka uliowekwa alama ya damu kama muhuri, leo unateketezwa kabisa.
Kwa jina la Yesu.
Kila waraka wa mauti ulioandikwa juu ya nyumba yako umetenguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Kila waraka ulioandikwa juu ya kutoka kuzimu ukaja duniani ili watende kazi, leo umetenguliwa.
Kwa jina la Yesu.
Hautatenda kazi. Muongeze tena Yesu makofi. Maana kila muhuri huwa na tabia ya kuwakilisha.
Ndio.
Muhuri ni rogo inayowakilisha jambo fulani.
Ndio.
Amina amina.
Amina.
Muhuri ni kitu kinachowakilisha jambo fulani.
Ni kweli.
Yaani wewe huwezi kujibandika muhuri wa serikali usoni. Lazima muhuri uwekwe kwenye barua ili ukimpa mtu mwingine barua ajue umetoka kwenye serikali gani.
Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Huwezi kwenda kwa mwenyekiti unamwambia nataka niende kwa kukopa kwenye blaka, akasema leta mkono wako nikuwekee muhuri. Lazima akuandikie barua akuwekee muhuri ili ujulikane mwenyekiti amekuruhusu.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Na maana yake kuna muhuri ambao wanakuja nao na waraka umeshaandikwa tayari kwa upelelezi wao wa kujua nyumba yako kuna mlango wa kupitia. Leo huo mlango umefungwa.
Kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Leo ule mlango umefungwa.
Kwa jina la Yesu.
Nimeweka upanga wa makerubi. Kila atakayepita mlango wa atatenganishwa nafsi yake.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Atatenganishwa nafsi yake.
Kwa jina la Yesu.
Hata kama amekuja na upelelezi kutoka kuzimu, hatapata mlango. Nimeweka makerubi inalinda.
Kwa jina la Yesu.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina amina.
Amina.
Maana muhuri ulipokwisha kufunguliwa, ndipo Yohana anatupa macho anamuona yule farasi na aliyempanda anaitwa Mauti, na kuzimu naye amefuatana naye. Maana yake yule mauti akiua vinapelekwa wapi? Kuzimu. Akiua vinapelekwa wapi?
Kuzimu.
Kuzimu. Amina amina.
Amina.
Lakini huyo farasi ameonekana kwa sababu wa muhuri umefanyaje? Umefunguliwa. Muongeze tena Yesu makofi.
Umefunguliwa.
Na muhuri ni wa nne. Na tunaona ile mwezi wa nne pakawa na njaa kali.
Kweli.
Njaa kali katika nchi, watu wakakosa chakula. Yawezekana unakula lakini haushibi kwa sababu ya stress ulizonazo. Chakula kipo hapa unakula, lakini unafanana na asiyekuwa nacho. Unakonda na wakati chakula kipo. Ukikutana wasichokuwa nacho na wewe uliye nacho mnafanana. Amina amina.
Amina.
Amina amina.
Amina.
Amina amina. Ni heri ukonde kama kuhani akiwa anafunga kuliko ukonde halafu wakati unakula.
Amina. Ni kweli.
Utakuwa wa kustaajabisha kweli kweli. Amina.
Amina.
Hebu mwangalie mwenzako, mwambie hiyo sio afya yako hiyo.
Hiyo sio afya yako.
Stress zimeanza.
Stress zimeanza.
Sema kuanzia leo mwili wako na uamuru badilika.
Kuanzia leo mwili wako na uamuru badilika.
Sema
Mauti inayokula chakula kabla hujala ikaondoa afya kwenye chakula, ukala makapi.
inayokula chakula kabla ujara ikaondoa afya kwenye chakula, ukala makapi. Sema leo, wewe mauti, na kuamuru achia, na kuamuru ondoka, na kuamuru achia.
Leo wewe mauti, na kuamuru achia, na kuamuru ondoka, na kuamuru achia.
Muongeze tena Yesu makofi. Maana kuna watu wengine kabla ya jala chakula kinaliwa.
Ni kweli.
Kabla ya jala chakula kinafanyaje?
Kinaliwa.
Kinaliwa. Nilishawahi kwenda mahali, amina amina,
Amina.
nikaenda bila kujua ya kwamba yule mtu anaenda kunipa nini. Wakati naenda, nimefika mahali nikapata kama ono fulani, na yule mtu ananipa nguo. Amina.
Amina.
Lakini wakati ananipa nguo, mtu mwingine anakuja anamwambia, usimpe nguo, mpe shuka. Sasa nikabaki naangalia wanabishana. Lakini kwa sababu mimi naenda sijui anaenda kunipa nini, nikabidi niende. Sikutaka kuzuia. Amina amina.
Amina.
Nimefika pale nyumbani kwake, tumeongea, akaingia chumbani, akakaa huko. Nikajifikiria, kile nilichokiona huyu mtu yuko huko ndani anashindana na roho yake. Amina amina. Nyingine namwambia mpe 10,000, mwingine 1,000. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Nilichokiongea ndicho kikatokea. Akatoka huko ndani, mkono mmoja umeshika hela, mkono mmoja umeshika nguo. Akaja. Akaniambia, kwani nilikuwa nataka nikupe hii nguo utavaa? Kamwangalia, nikamwambia mimi sivai nguo iliyovaliwa. Amina amina.
Amina.
Sivai nguo iliyofanyaje?
Iliyovaliwa.
Iliyovaliwa. Sivai. Mke wake akamwambia simpe hiyo hela aende akanunue hiyo nguo. Muongeze tena Yesu makofi. Chapa makofi kwa Yesu. Leo mauti iliyopangwa kwenye mwezi huu haitafanikiwa.
Amina.
Leo kuzimu iliyoandaliwa kupokea gari lako haitapokea.
Kwa jina la Yesu.
Kuzimu iliyopangwa kwa ajili ya kupokea pesa yako haitapokea.
Kwa jina la Yesu.
Kuzimu iliyopangwa kutumia nyota yako haitatumia.
Kwa jina la Yesu.
Kuzimu iliyopangwa kutumia uzao wako haitautumia.
Kwa jina la Yesu.
Ndani ya mwezi wa 4 nimeweka makerubi.
Amina.
Nimeachilia malaika wenye uhai wanne.
Amina.
Wanaenda kulinda pembe ya nyumba yako.
Amina.
Wanaenda kulinda kitanda chako. Kila yoyote atakayepita kichwa kichwa atatenganishwa.
Amina. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Atatenganishwa.
Kwa jina la Yesu.
Atatenganishwa. Maana wachawi na kitanda, kitanda wanakipenda sana.
Ni kweli.
Kitanda wanakipenda sana. Wanakuacha umelala kitandani ndo